Mtazamaji wa Supa TV, the wait is over. Final the day which has been waited for so so long has arrived already. Ni Young Africans dhidi ya Club Africain kutoka kule Tunisia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ukiniangalia kwa pembeni mtazamaji, unaona kuna mtu kanizidizidi, giant giant, black black kama li Tunisia hivi, lakini hili ni Yanga limekuja hapa kuhakikisha kwamba wananchi wanapata furaha, wananchi wanaendeleza ile ratiba yao ya kuhakikisha kwamba burudani inaendelea. Mwanangu, mambo vipi?
Ah, safi.
Freshi.
Freshi.
Mwanangu, mbona kama umepooza hivi?
Ah, mwanangu sijapoza mjomba.
Vibe liko vipi?
Sijapoza kabisa. Maana nilikuwa napiga tizi, unajua nilikuwa natoka nakimbia na tote yani, unajua na wai yani, unajua ile.
Vibe liko vipi?
Eh.
Hapo Tunisia kuona wataogopa sana.
Ah, mjomba yani nakwambiaje? Yani ili jalamba tuliloingia nalo hapa. Yani atie mguu mtu yoyote, tunapita naye hatuachi ngo.
Yaani mwanangu, kwa mabeki wale wa Tunisia kuna migiant kama wewe.
Wewe mjomba, nisikilize.
Yaani kibwana anamfikia kiunoni. Unaonaje sasa leo?
Ah, kuna timu ya pale nani inaitwa ambao sio kwa na parking wale. Pale kuna mtaa fulani wakitaka kupaki gari wanapaki kwenye mwendokasi. Wale wale si wana mabeki makubwa, lakini walikutana na mtu mbaya Kibwana Shomari aleta wachezaji wao lakini wote walisanda.
Bwana, matarajio ya leo yapo vipi?
Matarajio ya leo mjomba, tukizuba sana tumefunga goli 4 yule.
Bwana.
Goli 4.
Au kisa saa 10 jua linawaka.
Ah,
Maana mlianza na iwe jua iwe mvua siku ile jioni.
mjomba unaambiwaje?
Leo jua linawaka.
Nisikilize, unaambiwaje? Ubwabu wa msibani ukishalala unanywewa chai haiwezi kurudishwa kwenye buffet useviwe.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba hapo maiti lazima akumbuke msoso wake uliliwa.
Yaani umesikia mjomba, yaani maiti lazima akumbuke madeni yake yote aliyokuwa anadaiwa.
Neno moja kwa mashabiki wa Young Africans ambao bado wanaendelea kulindima katika uwanja huu.
Yaani mimi kama mimi shabiki wa Yanga na mashabiki wenzangu wa Yanga tunasema we are the champion of Tanzania, East Africa and Africa. There is no one like us.
Kiingereza juu, kwa hiyo shirikisho mnaingia.
Yeah, bro. We want to go international football. Yeah, we want to enter in group stage, quarter final so far, and last time we go in final, yeah?
Kwa hiyo unaona nani amuogope mwenzake? Mtunisia amuogope Mtanzania, Mtanzania amuogope Mtunisia.
No, no, no. Yanga is the giant, bro. We are the giant of and Tanzania.
Giant, Giant Club, au sio?
We have a big history in Africa. Not to Africa, all the world, I think that's Tanzania. They are not Yanga.
Ungetamani safu ipi ya ushambuliaji ianze kwa sababu una matumaini ya kufunga magoli mengi?
All the team football, I want my player, all my player, bro, to start, yeah.
Kama yupi?
All. I don't want to count you to mention, no, no, I don't want.
All of them. Nabi alikuwa anahusishwa kuondoka, tetesi hizi ulizisikiaje?
Oh, no, no, that is a professional coach. He's having a UEFA ID card. Yeah.
Kwa hiyo ukipata nafasi ya kuongea na Nabi leo utamwambia nini?
I'll tell more and more so far. I give to say congratulations to giving us a hope to feel like we are the young Africa. We are the lose. There is a time that's passing. We are losing the concentration so far. And this time we are young African, bro. No one like us. Eh?
Kwa hiyo mwanangu, ukishabikia Yanga Kiingereza lazima uongee.
I know what. Ah, no, no, that's yeah. I was not to see me. That's I'm speaking here.
Kwa hiyo hiki ni cha shule ama cha Yanga?
Yeah. Ah, no, no. This big English is called slang English, man. Yeah.
From Yanga.
Yeah, from younger. Not say younger. Younger.
Yanga. Na profesa ni profesa.
Younger. Profession.
Au sio? Kwa hiyo watu leo wanaloa.
Profession nabe. Ah, unaloa.
Au sio mwanangu?
Hatari sana.
Mwanangu, mimi nitakutafuta baada ya dakika 90.
Haina noma mwanangu.
Mlikuwa mnajiandaa kweli kweli kushabikia. Nimeona afisa habari wenu alikuwa anaongoza ile hamasa hamasa.
Ile hamasa kuna vijana wangu hao walikuwepo Jangwani, mimi sikuwepo.
Kwa hiyo leo hamjaja kuangalia mpira.
Maana mimi nilikuwa nimeenda kidogo kule FC Nate kule. Si unajua wale wanavaa kijani na njano eh. Nilienda kukutana nao, kuna mambo tuliyajenga. Kwa pre-season hapa Yanga tunagoya Ufaransa.
Au sio?
Eh.
Bwana umetisha sana.
Ah, hiyo hiyo. Si unajua kabisa miogo bila kachumbari haiendi.
Inaenda sometimes.
Haiendi babu. Huo uongo labda unywe na chai. Lazima nitakukaba.
Au sio?
Kama vile mkorombwezo hivi.
Bwana Baridi bwana, neno lako la mwisho kwa wananchi ambao bado wanaendelea kuja kupata burudani.
Neno langu la mwisho mjomba, huyu Mwarabu atajuta kuja Tanzania. Atajuta kuja kukanyaga hizi nyasi.
Mbona kaja mapema sana? Tangu Jumapili.
Ah, sikaja mjomba. Anajifanya anataka kuzoea hali ya hewa. Ataja kuzoea hali ya hewa uwanjani hapa.
Kashazoea. Au sio?
Tuna mkanda nyingi yule.
Kama ngoma, kama ngoma.
Hatoka sahau. Zaidi ya ngoma mjomba. Yaani kama vile jambazi amekimbizwa na polisi hapa akakamatwa.
Bwana Jan, tumetisha sana mwanangu.
Haina noma damu yangu.
Nitakutafuta baada ya dakika 90.
Haina noma mwanangu, mimi nipo.
Oya, mtazamaji wa Supa TV, show anakuambia mashabiki wa Young Africans wanahakikisha leo Mtunisia hatoki.
Tunapaki gari la bangi kituo cha polisi na hatuogopi. Yanga ndo bingwa baba.
Hii ni Supa TV, hakika tunakusogezea Yanga yako ilipo. Asante sana mtazamaji wa Supa TV.